Ndugu na wewe mpendwa unanitegea sikio katika siku ya leo, napenda nikwambie kwamba katika siku hizi tulizo nazo, mwovu shetani anatumia njia nyingi sana na mbinu nyingi sana akuweza kuwapotosha ninyi ambao mnajiita walokole au Wakristo au waenda makanisani, ninyi ambao mnajiita ni watu wa dini, ninyi mnaojiona kwamba ni watu wa na manabii fulani au mitume kadhaa, ninyi ambao mnasema tayari mmekuwa wa Yesu Kristo. Nataka nikwambie wazi kwamba mwovu shetani anazo njia mbalimbali, anazo mbinu mbalimbali mpendwa, za kuweza kuwapotosha, na tayari wengi wenu mmepotea bado mkiwa ndani ya kanisa. Watu wengi siku tulizo nazo wamepotea kabisa. Yaani ninaposema kupotea namaanisha nini hapa mpendwa? Ni kwamba wewe, yani sio kwamba hauendi kanisani, wewe uko kanisani, lakini sasa unafuata kitu kingine. Wewe umekuwa mfuasi wa mtu mwingine au wa mambo mengine tofauti na kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, japo unajiita wewe Mkristo. Na ndio maana siku ya leo nikutobolee siri hii na nikwambie wazi tu, japo najua wengi wenu mtapinga, ni kwamba sio kila mtu anayejiita Mkristo anaenda mbinguni. Sio kila mtumishi anayejiita ni Mkristo au mtumishi wa Yesu au mtumishi wa Mungu kwamba anamtumikia Mungu na anaenda mbinguni. Hapana mpendwa. Na ndio maana mpendwa, shetani ana njia mbalimbali ambazo anatumia kuwapotosha, lakini katika siku ya leo nimependa nije kuongea na wewe njia moja kuu sana, njia ambayo mwovu shetani anaitumia kwa wingi sana na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwapotosha watu wengi sana. Ninyi ambao mnajiita ni walokole, ninyi ambao mnajiita ni Wakristo, kumaanisha kwamba Mkristo ni mtu ambaye ni Wakristo, lakini ninyi mnapotoshwa kupitia njia hii moja ambayo mwovu shetani anaitumia siku tulizo nazo. Hata hii leo unaposikiliza ujumbe huu, sijui unasikiliza mwaka gani mpendwa, nakwambia ndio njia ile ile ambayo mwovu shetani bado anaendelea kuitumia na atazidi kuitumia, maana ninyi hamna macho ya kiroho, hamwezi kutambua kwamba huyu ni shetani. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo kututegea sikio mpendwa, katika siku ya leo napenda nichukue nafasi kukukaribisha akuweza kupokea maneno haya. Akumbuka siku zote tunamhubiri Yesu Kristo. Mpendwa, sijihubiri mimi mwenyewe, bali namhubiri Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokea ujumbe huu mpendwa, kumbuka ni vema ukaweze kuchunguza, ni vema na ni vizuri sana upime roho mpendwa. Sio kwamba kila mhubiri unayesikia anahubiri pale uamini moja kwa moja kwamba anamtumikia Yesu Kristo. Lazima upime, lazima uchunguze, lazima uzame kwenye maandiko. Kwa hiyo usome Biblia mpendwa, soma mwenyewe, acha kusubiria au kusubiri aje mwanatheolojia akutafsirie, akuongoze, sijui nini, akwambie yeye anajua, ana ujuzi wa hali ya juu. Mpendwa, akuelewa mambo ya Mungu mpendwa, haitegemei elimu ulionayo, haitegemei mpendwa masomo ambayo uliyamaliza ya theolojia, sijui ni magumu kiasi gani. Oh, ulisoma ukafika na Marekani, ukaenda na Sweden, ukaenda na Australia, ukaenda sijui na Korea Kusini, au uende na Uingereza na Ufaransa na Uholanzi. Hayo mpendwa hayana thamani yoyote, maana huwezi kuelewa maneno ya Mungu bila kuwa na mwalimu wa kweli, na mwalimu ni mmoja tu, na ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haendi kusomewa sehemu yoyote ile ya dunia. Ushetani, waacha ushetani uliopindukia, eti hata serikali zinaanza kuvuruga dini, eti wanadini wote wasome.
Wawe watumishi wa labda lazima wasome theolojia. Ushetani uliopindukia. Yesu hajatuambia hivyo. Wala mpendwa, pale neno la Mungu linaposema kwamba watu wengi, watu wangu huangamia kukosa maarifa au sijui nini, mpendwa, hajasema kwamba uende kusoma. Wale wanatafsiri akimwili zaidi mpendwa, na utakujikuta wewe umeshapotoshwa. Maana siku hizi tulizo nazo, kama unavyoona, shetani amepata ruhusa, amepewa nafasi, ameruhusiwa kuanza kuvuruga kanisa. Ninapoongelea kanisa mpendwa, asiongelei jengo, naongelea wanadamu, maana sisi ndo kanisa halisia mpendwa. Maana Roho wa Mungu anaishi ndani yetu, Mungu anaishi ndani yetu, haishi tena ndani ya hekalu. Ile pazia la hekalu lilipasuliwa mpendwa, hakuna tena kwenda Mungu yuko ndani ya kanisa, hapana. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba wanapokutanika au wanapokusanyika wawili kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, pale Mungu anakuwepo mpendwa. Sasa wewe kwa nini unapotoshwa na shetani? Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe huu ambao unasema kwamba miujiza na ishara vimekuwa vyanzo vikuu vya udanganyifu na upotoshaji wa kidini. Dini linawapotosha watu wengi, au madhehebu yenu yamekuwa ni ndo chanzo kikuu cha kuwapotosha ninyi. Kwa nini? Unaenda mtu mhubiri anahubiria sadaka tu, sadaka toa barikiwa, mpaka wengine wanasema angalia sadaka inavyonena, sadaka yako inavyonena wewe. Sadaka gani? Sadaka gani? Wewe takataka hizi hela ambazo serikali yenu imetengeneza, yaani hizi pesa ambazo wametengeneza Marekani, wazungu wametengeneza, yaani unaona ndio sadaka ambayo inakunenea kwa Mungu. Ushetani gani huo wapendwa? Sadaka pekee inayonena mbele za Mungu ni sadaka moja hii. He died, he became our sacrifice once for all. Na ni Yesu peke yake aliyefanyika mpendwa sadaka, alifanyika dhabihu mpendwa. Yeye Yesu peke yake. Sijui niwaambie kwa lugha gani. Sasa mtu anakuja kanisani mwake, analeta eti mtu alikuwa mchawi, anasema eti hawa tulikuwa hatuwapati kwa sababu sadaka yao ilikuwa inanena. Acheni kutupotosha. Sadaka gani? Pesa hizo, hiyo hela hiyo ya taifa lenu, karatasi walizopaka rangi wakapitisha kwenye mamashine na mitambo hiyo, useme ndio inaenda kunenea mbele ya Mungu. Haujui hata zinatengenezwa katika mfumo gani. Au utaanza kuniambia na zenyewe mmezitakasa. Acheni ushetani uliopindukia. Sasa mpendwa, ujumbe wa leo unakuambia kwamba unasema kwamba miujiza na ishara. Miujiza na ishara. Yaani siku hizi tulizo nazo, mtu yeyote au mhubiri yeyote akishatenda kamuujiza, hata sitende kwa kutumia jina la Yesu Kristo, wataanza kumwamini. Na ndio maana wataanza kuelekezana, nenda kwa uende kwa nabii fulani, anaponya magonjwa. Anaponya mtu. Binadamu hapa duniani, binadamu ana uwezo wa kuponya. Yaani hiyo haiwezi kuwa hata siku moja na kamwe haitatokea. Yaani mwanadamu, wewe kiumbe, haijalishi umesoma theolojia miaka bilioni 5, I don't know if that is possible. Wewe umehubiri injili au umeokoka tangia miaka ile, labda na Yesu hajazaliwa, sijui imekuwa kwaje mpaka huko hai. Nasema hauwezi wewe mwanadamu yeyote, wewe unayetegea sikio, hauwezi kutenda muujiza. Lakini tatizo ni kwamba hii miujiza na ishara na maajabu nimekuwa ndo chanzo cha upotoshaji mkuu wa wanadini, watu ninyi watu wa madhehebu, ninyi ambao mmejitengenezea walimu wenu wa neno, wale wanaojiita wamesoma vitabu mpaka nakuja kwambia mimi nimesoma mpaka Biblia ya Ethiopia nimeisoma. Nimesoma na mimi mpendwa, usiniambie hayo yote. Nimeshapata Yesu. Nimejua Yesu ni njia, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Haya mengine nyie chafuaneni huko huko. Afanyeni mnaofanya wapendwa, asina haja ya kuja kwako. Naenda kwa Yesu Kristo peke yake. Na hapa ndio wengi wenu mnapotoshwa. Nenda kwa Yesu. Wakristo wako ambao wako kwa Yesu, anapitia changamoto, anapitia mateso, anapitia majaribu, anaanza kuona kama huyu Yesu kama hana nguvu hivi, ndio anaanza kuwatafuta manabii.
Na mitume wale, mnaanza kuwakimbilia. Mimi labda na kweli wanaanza, unaenda kwa rafiki yako anakuambia wewe si ungeenda kwa nabii akakuombea fulani. Wapendwa, tubebe msalaba, tuwe tayari. Yesu anataka sisi tumpende katika nyakati zote. Haijalishi unapitia magumu gani, magumu kiasi gani, mateso kiasi gani, unasema Bwana Yesu pewe sifa. Na kwa sababu na hili unalijua, kwa sababu na hili hapa unaliona Yesu. Lakini Wakristo wa leo wanataka ishara, wanataka miujiza, wanataka maajabu. Kwa hiyo ndio maana mambo haya yamekuwa vyanzo vikuu vya udanganyifu na upotoshaji. Wengi mmedanganywa. Unaona makanisa mpaka mtu mwanamke anajiita yeye ni Mungu. Wapumbavu na wajinga unakuta wanaenda kwake, wamekaa wanamwimbia mtu kama huyo. Mwingine anajiita nabii mkuu, anakaa miguu anafanya hivi miguu kama shetani, na mmekaa pale macho mmekodoa. Ndiyo baba, nena, tabiri, gusa baba, mimi nipone. Ndiyo mtumishi wa Mungu, nitendee mimi. Naomba. Unaenda kumlilia mtu mwanadamu. Hivi ninyi mna akili kweli? Eti kwa sababu ni muujiza. Mpendwa, acha tusome maandiko matakatifu. Usije ukasema wewe mbona hujasoma hata andiko tuone unayosema kama ni kweli. Mpendwa, tusome katika Mathayo 24, tunaanza ule mstari wa 24. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Halafu watafanya nini? Akasema hivi, nao watafanya ishara kubwa na maajabu mengi ili kuwapotosha, ikiwezekana hata wale wateule hasa. Angalieni, nimekwisha kuambia mapema. Pendwa, sio maneno yangu, ni Yesu mwenyewe anasema hivi, kwa maana watatokea manabii wa uongo. Kwa hiyo pendwa, tunaposema hawa ni manabii wa uongo, haijalishi wewe mpendwa, huyo nabii wenu anafanya, amekuwa Msamaria kiasi gani, lakini kama yeye anadai kwamba ni mtumishi wa Mungu, hakuna mtumishi yeyote wa Mungu wa kweli hapa duniani ambaye hakemei dhambi. Nasema hivi, usije ukandanganya wewe eti mimi nimepewa karama sikemei dhambi. Wewe ni wa shetani, wewe ni wa shetani na wewe ni shetani. Wewe usiyekemea dhambi, nasema hivi, usije ukanidanganya mimi. Oh, Yesu amenipa karama hii, mimi siruhusiwi kukemea dhambi. Wewe ni shetani, wewe ni shetani, wewe ni shetani. Mpendwa, si yani haijalishi wewe una wafuasi kiasi gani, nakwambia wewe mtumishi na wewe mtu unayesema akukemea dhambi, wewe unawakwaza watu. Nasema wewe ni shetani, wewe ni binamu wa shetani, wewe ni mke wa shetani, wewe ni sijui nani. Majina yote ya kishetani ni ya kwako, pagano uliopindukia. Yaani Yesu sababu iliyomtoa mbinguni, akawacha utukufu mbinguni, akaja kutufia wanadamu ili kwamba atuokoe sisi. Wewe ndio useme usikemee dhambi. Yesu mwenyewe anaanza kuhubiri, anasema wapendwa, tubuni dhambi kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Acha kusikitisha siku hizi. Wewe unayekemea dhambi, injili yako ni ya hovyo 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 hovyo. Wanaona ni ya hovyo kweli. Manabii na mitume wao hawa ambao wanatoa mafuta ya upako, maji ya upako, chumvi ya upako, sijui udongo wa upako, sijui vitambaa vya upako, wanatoa pesa, wanagawa pesa, wanagawa mchele, wanagawa sijui vyakula, wanagawa nini, wanawapa nini. Wanaona kwamba hawa ndio watumishi wa kweli. Wapendwa, nakwambia hivi, hao watu, hao manabii zenu hawajawa matajiri kumpita Yesu. Maana Yesu vyote vya duniani vilikuwa vya kwake, lakini hatujasikia kwamba alikuwa tu anawapa watu pesa na anawambia nendeni nyumbani. Hapana mpendwa, alikuwa anakemea kavu kavu. Wewe nenda usome, asoma Agano Jipya mpendwa, asoma hata Injili ya Mathayo, soma Injili ya Marko, asoma Injili ya Luka mpendwa, ujue habari za Yesu alikuwa anafanyaje.
Au some na Yohana huko uone mpendwa Yesu alikuwa anafanyaje. Au soma Agano Jipya lote mpendwa, ujue Yesu alikuwa anatumikaje. Acha kupotoshwa na hawa mashetani. Tatizo ninyi hamna roho wa Mungu. Mlisha beba mapepo na majini na mashetani yote waliwapandikizia ninyi, kwa sababu mmekuwa vitoto vyao. Vitoto vyao mnawafuata hao watu. Na asema hivi mpendwa, wewe haunihitaji mimi. Mimi ni chombo, kama vile alivyokuwa Yohana Mbatizaji anahubiri jangwani, anawaambia watu watengeneze njia ya Bwana, wanyosheni mapito yake, watubu dhambi. Na kuna wengine wanakuja kwa Yesu kwa nia mbaya, wanakuja eti wametubu, lakini hawabadiliki. Hao ndio kizazi cha nyoka, hao kizazi cha shetani. Yaani mtu anakuja kanisani shetani, na watu wa kizazi hiki wanaona, yani mtu anakuja hivi hivi tu, anasema ameokoka, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Wanaamini tu kwa kuwa alikuja, alishawahi kuingia kanisani akasema nampokea Yesu. Pendwa, lazima uzae matunda yanayoendana na wokovu. Wokovu, maana kuokoka mpendwa inamaanisha kwamba akuvua utu wa kale, unatoa unatupa, kunampa shetani vya kwake, na unauvaa utu mpya. Na hapa tunaongelea kumuvaa Yesu Kristo mwenyewe. Yaani kwamba watu wakikuangalia, watu wakikutazama, wakikuchunguza, hawaoni yule wa zamani, wanaona wewe mpya ambao unaongea, maneno yako yamekuwa mapya, matendo yako yamekuwa mapya, kutembea kwako mpendwa, yani kila kitu ndani ya maisha yako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, tunaongelea ishara na miujiza. Maana hapa amesema hawa manabii wa uongo, anasema kwamba watafanya ishara kubwa na maajabu, amesema mengi mpendwa. Hawa ndio watu ambao wanawapotosha ninyi. Hivi hawaoni kweli watu wa namna hii? Mbona mimi nawasikia na waona kila sehemu na kila kona ya dunia, na wana wafuasi kweli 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 kweli, wana wafuasi kuliko sisi tunaowahubiria habari njema ya ufalme wa Mungu, kwamba wapendwa, muache kuishi maisha machafu, maisha yanayonuka, ishini maisha matakatifu. Of course hakuna aliyekamilika hapa duniani, lakini hii haikuruhusu wewe kuishi maisha ya uchafu. Kama umetenda dhambi, unatubu na usirudi kule mpendwa. Ana kama imetokea unarudi kule, sasa anza kupambana katika eneo hilo, maana tayari hapo inaonekana ni mlango ambao umefungua, bado uko wazi, haujafunga, haujamwambia Yesu tia kufuli hapa, sitaki shetani aingie. Weka malaika walinde hapa na upanga wa ncha kali pande zote, shetani akija wakate na kichwa waondoe. Mimi nataka niwe huru ndani ya Yesu Kristo. Sasa mpendwa, hii miujiza, ishara unazoziona huko nje, huko ulipo mpendwa, hata kwenye mitandao hii wapo wanaosema oh, tafanya hivi, wengine toa pesa. Ushaona mpaka watumishi wengine yani wanahubiria mambo ya sadaka kana kwamba ukitoa sadaka utaenda mbinguni. Mimi nasema wewe kutoa sadaka mpendwa haitazuia wewe kwenda jehanamu. Wewe kuwa mtu wa dini, kwenda kanisani kila siku haitakuzuia wewe kwenda jehanamu. Kitu pekee ambacho kitakuzuia wewe au kitakuwezesha wewe kuurithi ufalme wa Mungu ni pale utakapoishi na kukaa ndani ya Yesu peke yake, ukamkabidhi maisha yake, ukabadilika na ukafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hicho cheti cha dini ulicho nacho hakikupeleki mbinguni. Hicho cheti chako cha ubatizo hakikupeleki mbinguni mpendwa. Hiyo shahada yako ya PhD au shahada ulionayo yoyote ile ya elimu ya theolojia haikupeleki mbinguni. Shetani wewe. Tasema mbona watukana watu? Sijasema jina la mtu hapa, naongelea matendo yako ambayo hayabadiliki mpendwa. Ndio maana hapa sisemi mtu. Yaani wewe nasema hivi, wewe jichunguze matendo yako, wewe sio shetani kweli? Kiburi ulicho nacho wewe, wivu, wewe ndio msengenyaji, wewe ndio unachonganisha watu, Unafarakanisha watu tena huko ndani ya kanisa, macho unarembua siku zote tu kama sijui nini. Unadanganya watu, nimeokoka, namjua Yesu, nampenda Yesu. Unampendaje Yesu wewe? Unakimbilia miujiza na maajabu. Au barikiwe, uinuliwe. Mambo kama haya ndio yanawaponza wengi wenu. Sasa mpendwa, anasema au umeambiwa, anasema kwamba pendwa, amekuonya wewe, umeonywa mapema ili kwamba usije ukajichanganya. Ndio maana akasema angalieni, nimekwisha kuwaambia mapema. Umeambiwa mapema kwamba hiyo miujiza unayoiona huko nje mpendwa, hakuna Yesu, ni shetani tu anayetembea. Shetani anayetembea, nguvu za Nigeria hizo, Freemason hiyo, Illuminati hiyo mpendwa, na ushirikina mwingine, uchawi. Watu mpaka wanaenda kwa waganga wa kienyeji, na ni watumishi wanapambania vyeo ndani ya makanisa, wapo kwenye madhabahu. Madhabahu za leo mpendwa, ni ushetani utupu. Wana watu mlivyo vipofu, unaamini kwamba ukienda kanisani tu ndio Mungu anasikia. Na kipindi maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba wawili wanapokutanika, wanapokusanyika katika jina la Yesu Kristo, haleluya, anasema Mungu pale yupo. Kwa hiyo wewe una familia ya watu zaidi ya wawili, wewe na mke wako na watoto watatu na watoto wanne, watoto watano, mnashindwaje kuomba na kuanzisha kanisa lenu hapo ndani ya nyumba yenu mpendwa? Wakristo ambao mmekufa kiroho, oh, mpaka niende kanisani niwe Mpentekoste, oh, siwezi bila kwenda kwa. Okay, utafia kwenye dini, unajikuta jehanamu wewe. Nakwambia siku ya leo mpendwa, usije ukasema kwamba mimi anasema, au usije ukasema kwamba mimi sijasema au hujasikia mahala popote. Hapa unasikia injili kavukavu ya Yesu Kristo ya kuwaleta mamilioni. Njoni kwa Yesu, achana na hawa wajinga wanaopotosha mpendwa. Njoo kwa Yesu, kwa Yesu, Yesu peke yake. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mpendwa, ukisoma katika Marko hapa, Marko 13 mstari huu wa 22 anasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara na maajabu ili kuwapotosha, ikiwezekana hata wale wateule. Hivyo jihadharini, nimekwisha kuwaambia mambo haya yote mapema kabla hayajatukia. Anasema watatokea, watatenda maajabu na ishara hizo na miujiza kwa sababu hii moja tu ya kuwapotosha ninyi. Hii ndio njia kuu ambayo mwovu shetani yuko anatumia katika siku tulizo nazo. Yaani mtumishi ambaye hatendi muujiza, hata unamhubiri Yesu wataona wewe na wewe injili yako kweli imekufa. Injili ya kuambia mtubu dhambi wapendwa haiwezi kafa. Injili hii ndio injili pekee na injili ya kweli ya watumishi wa kweli wa Mungu aliye hai, wanaokemea dhambi na uovu mnaotenda, kwamba Mungu haoni, eti mmejificha. Wewe unaweza kujificha wapi Mungu asikuone? Pendwa, sasa anza kuwakimbia. Anzeni kuwakimbia hawa watenda miujiza ambao hawamtaji Yesu Kristo. Wengine mpaka wanamdharau Yesu Kristo hadharani. Yaani wanakwambia kipindi au muda wa Yesu afinito ulishaisha huo. Sasa hivi wanakwambia sisi ndio tuna mamlaka, tuna nguvu. Au mashetani hao. Mpendwa, kimbia, maana maandiko amesema wamekuja kutenda ishara na miujiza hiyo. Amesema watatenda ishara kubwa na miujiza mingi sana na mambo mengi, mpendwa, utayaona. Anasema hayo yote yanafanyika au wanayatenda ili kwamba wawapotoshe ninyi. Anasema hata ikiwezekana wale wateule hasa. Sasa hebu jifikirie wewe ambaye maisha yamekuchapa, yamekupiga kweli kweli, na unadhani ukienda kwa Yesu ndio unapata vitu. Hujaona kama hawa watumishi wanakuja kuhakikisheni njoo kwa Yesu pate pesa. Ndio maana wanauzia maji ya upako mfanikiwe, wanawapa pesa ati nendeni mkafanye biashara. Ndio mnaona kwamba ni mtumishi, mnaenda kule mnaanza kumuimba mtu huyo, oh, ndio mtumishi wa kweli, ndio mtumishi wa kweli. Acheni ushetani huo. Angalia manabii hata kwenye Biblia, Au uanze kusoma wakina Yeremia, wakina Isaya, wakina nani, ulikuwa unaona wanawapa watu pesa. Kwa hiyo hawa wajinga wenu na wapumbavu, mashetani hao mnaowaita manabii, unaona kama wanatenda kama manabii walivyokuwa wanatenda hapa kwenye neno la Mungu. Hao ni shetani. Amesema watakuja watende hizo ishara na miujiza na maajabu ili kwamba waweze kuwapotosha. Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe huu kwamba wakataeni, wakimbieni, yani muwakatae, wakataeni hao, wakimbieni hao watenda miujiza. Wapendwa, njoo kwa Yesu, maana Yesu amesema, pendwa, wewe ukiwa na imani lolote katika omba utapewa. Hajasema uende kuomba kwa nabii, hajasema uende kuomba kwa mtume, hajasema uje kuomba kwangu. Alisema yeyote aliye na imani. Maana sio kwamba wewe ndio unatenda, anatenda Yesu Kristo, ili kwamba Mungu ajitwalie sifa, utukufu, heshima na shukurani siku zote. Sasa wewe unakuwaje? Yaani hawa watu mnaona kabisa wanawapotosha, bado mnawafuata. Mpendwa, ninaishia hapa katika siku ya leo. Niamini kwamba ujumbe huu umekubariki. Usisahau kuwapa ndugu jamaa na marafiki, ili kwamba na wao waweze kuwakataa hawa watenda miujiza na ishara na maajabu, ili kwamba wamgeukie Yesu Kristo na wampokee Yesu Kristo na wamfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wakubali kuishi na kukaa ndani ya Yesu peke yake. Pendwa, Mungu wa mbinguni atakubariki ukifanya hivyo, nami nakutamkia baraka na ushindi katika maisha haya, ili kwamba usiweze kupotoshwa, bali ubakie ndani ya Yesu Kristo. Pokea maneno haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.